Mke wangu bwana, hizi habari za kwenda chakula huko bila kuniambia sijui kaanza lini tu barabi. Ila anavyojua kwenda na muda, maana kupo njaa inaniuma kweli da.
Odi. Dazu. Odi huku. Dazu.
Abe.
Mambo.
Poa mzima.
Oh.
Mbona kama umechoka choka hivi, hauna furaha? Nini shida?
Yaani nimechoka mwenzio na we mwanaume. Visa anavyonifanyia sio vidogo. Unajua nimetoka nyumbani nimempelekea chakula kwa shambani nakuta kuna vyombo vingine kama kaletiwa chakula na mtu mwingine.
Vyombo tena?
Ndiyo.
Unao ni mtihani.
Na mtihani mzito ni mpaka nimechoka. Yaani ni kiasi kwamba nafikiria kuna muda niondoke zangu niende nyumbani.
Hapana, usichukue uamuzi huo. Kumbuka kuwa wewe ni mume wako. Kwa hiyo ukifanya uamuzi huo ni kama wewe umejichukulia uamuzi wewe mwenyewe.
Lakini hata kama amenioa, yaani kama ni maji amenifika hapa, ni bora nifanye maamuzi nayojua mimi.
Fanya kwanza uchunguzi. Baada ya hapo ukishajua ni uhakika kabisa kitu ambacho unakiona, unaweza kufanya maamuzi yoyote yale.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nikigundua kama ni kweli, naondoka zangu, sitoweza kuvumilia.
Ndiyo, fanya uchunguzi kwanza, usikurupuke.
Basi sawa, kwa heri.
Sawa, karibu.
Haya, poa.
Shoga yangu, mbona hai hai asubuhi asubuhi?
Yaani ili ni kubwa kuliko hata niloleta juzi. Yaani siku hizi mume wangu anawaza hao wanawake zake kiasi kwamba mpaka anamaliza haja zake ndotoni.
Hili nalo kubwa. Ndio amefikia hapo.
Yaani hata ukilala naye hataki hata umguse hata kidogo.
Cha kukushauri hapo shoga yangu, ni bora tu uende kwa mtaalamu. Inaonekana huyo mwanamke amemroga mume wako kiasi kwamba anakusahau.
Kwa mtaalamu?
Ndiyo.
Yaani katika siku ulionishauri vitu vya maana ni leo. Na hapa sikai, bora niwahi.
Sawa, karibu.
Kikulacho kingoni mwako. Anayekuchukulia mume wako yuko karibu na wewe, ni mfupi, ana hipsi, akienda kama anarudi.
Mbona kama namjua? Kama atakuwa ndo yeye, nitamfanya kitu kibaya sana.
Mimi ninachokitaka umsaidie kwanza mumeo aondokane katika hilo limbwata. Nitakupa dawa, utakapofika nyumbani utachukua kikombe cha maji, utatia dawa, kisha utampa anywe, ataondoka katika hilo limbwata kabisa. Shika hii dawa, ukifika utafanya kama nilivyokuelekeza.
Ni kiasi gani?
Sadaka, si unamaanisha sadaka?
Ndiyo.
Mimi sitaki sadaka, ninakusaidia tu. Endapo ile tatizo litapoondoka, mimi naamini utakuja mwenyewe kuja kuleta shukurani, utakuja mwenyewe kilingeni.
Sawa.
Taire, taire, taire. Ah.
Zuena. We Zuena! Zuena, naomba utoke huko ndani. Naomba utoke. Kwa hiyo wewe umedhamiria kabisa kunibia mume wangu, si ndio? Kwa hiyo unakaa siku zote hizo unanienjoy, si ndio? Wewe unatembea na mume wangu. Alafu umekaa unanishawishi vitu vya kijinga, tutaenda kwa mganga. Kwa nini nende kwa mganga akapoteza langu, si ndio? Unataka nini haswa? Ni kipi ambacho umedhamiria kwangu? Unaniacha mimi nahangaika na jua usiku na mchana kwa ajili ya mume wangu, alafu wewe ndo chanzo. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Hebu subiri kwanza. Maana umekuja bila salamu, yani unaongea tu, unaongea tu.
Salamu wewe kusaidieje? Salamu wewe kusaidieje kwa mfano? Salamu gani? Kusalimia mke mwenzangu? Sikia nikwambie, hivi unajua ganga anaongopa? Unajua ganga anaongopa? Unafikiri kwamba mimi nikienda kwa mganga atashindwa kuniambia ukweli kama ndo ananibia mume wangu?
Sikiliza nikwambie.
Siwezi kutembea na mume wako.
Anza kutembea na mume wako. Wewe nitaiharibu hiyo sura yako wewe.
Shemeji, subiri kwanza, subiri kwanza. Nyinyi mbona mwagombana jamani? Eh? Mimi si marafiki nyinyi.
Marafiki, urafiki wa kuibia na wanaume, si ndio? Kwa hiyo wewe ndio unamtuma mkeo akaniibia mume wangu mimi, si ndio?
Wewe maana unasikia ni ya kweli?
Umeona? Umeona anashindwa kujielezea? Umeona? Yaani ni dhahiri kwamba anatembea na mume wangu.
Shemeji, subiri, subiri.
Wewe mwanamke, nitaiharibu hiyo sura yako juu wewe.
Shemeji, hebu subiri basi kwanza. Nisikilize, usiharibu sura yake. Usi ni mke wangu mimi. Mimi nitamalizana naye.
Unamalizana naye? Naomba mkanye.
Tena hebu sogea hapa, muangalie hivi.
Mkanye mkeo, nitakuja kuharibu hiyo sura yake.
Wapata ujasiri wa kuongea. Wewe shika adabu yako.
Wewe ongea na mkeo, nitaiharibu hiyo sura.
Unapata ujasiri wa kuongea. Nisikilize shemeji, nikwambie. Huyu mimi ni mke wangu. Hicho kilichokutokea mimi kimeniuma zaidi ya hata si nisemeje. Wewe niache, nitamalizana naye.
Naomba ongee na mkeo.
Nitaongea naye mimi.
Nitaiharibu hiyo sura yake. Ongea na mkeo.
Usimharibu sura yake, mimi nitamalizana naye shemeji.
Karibu mume wangu. Naona umechoka. Ngoja nikutie maji ya kunywa, sawa? Nisubiri nakuja.